Ni mfanyabiashara wa Jozi Mobile Bar, tunapatikana Moshono. Sisi kila mahali tupo, tunashiriki kila eventi. Tumekuja kutangaza biashara yetu pia. Sisi tunauzauza mishikaki hapa, chipsi na sausage. Pia waga tunakuwaga na vinywaji na sisi waga tunashiriki kwenye baadhi ya ma event hivyo. Tuna watu wanakuja hapo wanatuuliza tuna shughuli gani, tunawaachia namba kama kuna mtu labda ana event hivyo anatuita, tunaenda kumfanyia kila kitu. Event kama hizi hapa, mi naomba wao wanashiriki kwa sababu biashara siku zote ni matangazo. Kwa hiyo wanapokuja kujionyesha kama hivi hivyo wanapata jina, wanapata mialiko kadhaa. Yani kwenye maonyesho kama haya hapa mtu unaweza ukaja na biashara yako lakini usiuze kitu, lakini ile kuja tu kujionyesha tayari unakuwa umejitangaza kinamna hiyo.
Tumekuja kushiriki, tuna bidhaa zetu za nguo za ndani kama boxer, chupi, bra pamoja na mikanda ambayo ni mikanda ya kubana tumbo. Lakini pia tuna saluni ya kucha ambayo inahusika na manicure pamoja na pedicure. Tunasafisha kucha, tunabandika kucha, tunapaka rangi za kawaida, tunapaka rangi za gel. Tunapatikana Arusha mjini stendi ndogo, frame namba 308. Lakini pia tunafanya mobile services ambazo tunaweza tukamfuata mteja popote alipo, kama yuko nyumbani au sehemu ya kazi, pia tunaweza tukamfuata. Lakini pia tunafanya delivery katika bidhaa zetu za nguo za ndani ambazo mteja anaweza akachagua online na tukampelekea popote pale alipo. Kiukweli ni maonyesho mazuri ambayo yanatoa fursa kwa wajasiriamali, lakini pia kwa wanunuzi, ambapo wajasiriamali wanapata nafasi ya kutangaza bidhaa zao na wanunuzi wanapata nafasi ya kuona bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na zinauzwa na wajasiriamali, na inatoa fursa pia kwa wajasiriamali kukuza masoko na kuongeza idadi ya wateja wao. Unapoweka interval ambayo ni kubwa, wanunuaji pia wanasahau, lakini pia kule kutokea, yani turn up inaweza ikawa ni ndogo, kwa sababu unapoweka interval kubwa nadhani pia inahitaji push kubwa, kwamba kama tutaweka interval kubwa, maana yake na matangazo yanatakiwa yawe makubwa pia, watu wajue na watu wapate taarifa kwa wakati, ili turn up iwe nzuri na iwe kubwa. Yes.
Ndoto Hub ni jukwaa maalum kwa ajili ya wanawake wajasiriamali au wanawake wenye ndoto za ujasiriamali. Tunawawezesha kwa kuwapatia mafunzo na kwa kuwapatia masoko, fursa za masoko na mitaji ili waweze kuanzisha biashara na biashara ambazo zitakuwa endelevu. Na kupitia miradi yetu mbalimbali tumeanzisha huu mradi wa Ndoto Bazaar ambapo tunatoa fursa kwa wanawake wajasiriamali hasa hasa kwa kanda hii ya Arusha, Kilimanjaro kuweza kushiriki, kuweza kuuza bidhaa zao, kuweza kupata fursa ya kupata masoko mapya. Kwa hiyo Ndoto Bazaar ni tunaweza kusema ni kama festival ambayo inahusisha sasa wanawake wajasiriamali, lakini tunatengeneza tukio ambalo linahusisha familia nzima, kwa sababu nafahamu kwa wanawake tunafahamu kwamba mwanamke kama mama anakuwa mjasiriamali, anakuwa ni mke, kwa ana majukumu mbalimbali, lakini tuliangalia ni namna gani tunaweza tukatengeneza fursa ya kumsaidia mwanamke katika nafasi zake zote. Yani anaweza akafika hapa kama ni mjasiriamali basi akaweza kuuza, anaweza kaja na watoto wake wakapata sehemu ya kucheza ambayo ni salama, ana uhakika wa usalama wa watoto wake, lakini pia ni familia nzima inaweza ikaja hapa. Kwa hiyo unakuta kuna vitu mbalimbali, kuna wanawake wajasiriamali ambao wanatoa huduma na bidhaa mbalimbali, lakini pia tunashirikiana na mashirika na makampuni mengine ambayo yanatoa huduma zinazoweza kuwasaidia wajasiriamali. Kwa mfano, tunashirikiana na taasisi za kifedha kama benki ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanawake wajasiriamali namna za kupata mikopo au namna za kukuza mitaji yao. Kwa hiyo wanatoa hiyo elimu bure kwa kupitia hii sherehe ya Ndoto Bazaar. Lakini pia tuna makampuni ambayo yanafanya huduma zinazosupport wajasiriamali, mfano ambao wanafanya vifungashio kwa ajili ya biashara. Kuna watu wenye taarifa au taaluma mbalimbali kwa wanawake ambao labda wanafanya biashara ambazo wanataka kuuza bidhaa zao nje ya nchi, waanzie wapi, wafanyeje. Kwa hiyo watu kama hao wote tunashirikiana nao katika kufanikisha hii Ndoto Bazaar. Na sasa hivi tuko kwenye Ndoto Bazaar ya tatu ambapo tunazifanya 4 kwa mwaka. Kwa hiyo tunafanya kila baada ya miezi 3 tunafanya Ndoto Bazaar.
Na kwa mwaka huu tutamaliza mwezi wa 12 ambapo tunatarajia pia itakuwa kubwa zaidi. Tunatarajia kuona Watanzania wengi zaidi waje, kwa sababu hii kweli ni fursa kwa ajili yetu sisi wenyewe Watanzania kuwa support mama zetu, kwa support dada zetu katika ndoto zao ziweze kutimia. Kwenye hii Ndoto Bazaar tunatoa fursa kwa wajasiriamali wanawake 40 kwa nafasi tulionayo, lakini tunavyoendelea kupokea maombi mengi zaidi tunaangalia pia uwezekano wa kutafuta sehemu kubwa zaidi, kwa sababu tunafahamu kwamba wanawake wajasiriamali hasa wale ambao wanaanza wapo wengi. Kwa hiyo tunatarajia pengine mwaka ujao tutaifanyia hili tukio katika sehemu ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Tumeonelea kwamba tunafanya hii Ndoto Bazaar kila baada ya miezi mitatu, kutoa pia fursa kwanza kwa mwanamke mwenyewe mjasiriamali kujiandaa, kwa sababu tunavyofahamu kwamba ni wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo pengine hata mtaji unachukua muda au ule muda wa kufanya production inachukua muda. Kwa hiyo tunatoa ule muda ajiandae kwa ajili ya hili soko, lakini pia inakuwa ni tukio ambalo tunalitengenezea kwamba linakuwa ni tukio la hamu, likiwa kila mara tutachoka. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya miezi mitatu ni muda mzuri, kwamba ni muda ambao umepita kidogo, hatujasahau sana, lakini tunapata sasa ile shauku mpya ya kuja na kuona kuna nini kipya. Na tumekuwa tukijitahidi kwamba tangu tumeanza mpaka hii leo ni ya tatu, utaona kwamba kila tukio tunafanya kitu kimoja au viwili ambavyo vinakuwa ni tofauti, tunaongeza vionjo kidogo tofauti. Na nawahakikishia watu wa Arusha, watu wa Tanzania, mwezi wa 12 ndio itakuwa funga mwaka.